Mtazamaji wa Nyavuni, karibu tena kwenye kipindi chako pendwa. Leo tumekuandalia magoli na saves kutoka kwenye ligi kuu ya NBC. Namba 10, Sadik Ramadhani, Mbeya City dhidi ya Fountain Gate.
Kija kuingia kile Mateo Anton, Eliud Ambokile. Haya, ngo Elimu kona anaweka ndani nafasi nyingine kule. Nafasi ya Super Sub Kanuma! Sadik Ramadhani. Super Sub Sadik Ramadhani. Wakati wakiendelea kujipanga Mbeya City kwenye mabadiliko, wanaadhibiwa Hashimu Yahaya, mlinda mlango wa Mbeya City. Dakika hizi unafunguaje? Tizama mpira ambao ulipigwa haraka haraka, Elie Mokono akaiweka ndani, akaokosa Pemba Kingu, kichwa kile cha utosi kile. Ehe, Sadiki Ramadhan akaudundisha ule ukagonga nguzo. Alimtesa sana mlinda mlango Hashim Yahaya.
Namba 9, Vitalis Mayanga, Mbeya City dhidi ya Singida Black Stars.
Jimrod Mayanga, Mwani, Wile Tobias Mwani atafuta njia lakini imekuwa ni ngumu. Mabanyinge anajaza cross, Mabanyinge, oh yes! Vitalis Jimrod Mayanga, utaratibu ni ule ule, ni wa kiwango cha juu. Mwani alipika ambacho kilishindikana, lakini bado hakuwa na geri Singida Black Stars. Ni Mabanyinge aliutumbukiza mpira ule. Mayanga akasema nifanyeje mdogo wangu, akauweka kwenye kimia mpira ule, wakibaki pasina cha kufanya Singida Black Stars.
Namba 8, Nyenyezi Shabani, Mashujaa dhidi ya Fountain Gate.
Sare tatu, hajapoteza mchezo hata mmoja hapa nyumbani. Ile Tanganyika pita naye kule Nyenyezi. Super sub Nyenyezi Shaban anaambia hapa atoki mtu Lake Tanganyika, mwisho wa reli Kigoma. Nyenyezi Shabani na nguo amevua kabisa na hashangilia, amenuna. Nyenyezi Shabani walikuwa wakisubiri bao hili kwa muda mrefu. Tazama, alikwenda Abdul Nasir Yasa, lakini ikawekwa ndani ile, akaichukua vizuri Crispin Gusha, kina kaipitia Nyenyezi Shabani, hakuweza kuiona ile Rashid Abdullah Parapanda, licha ya kufanya makubwa sana kipindi cha kwanza, lakini ile alitizama tu hivi. Crispin Gusha alichelewa, lakini Nyenyezi Shabani akasema usintanie, na akipokea makofi kutoka kwa mwalimu Jamhuri Kiweli Julio.
Namba 7, John Nakibinge, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC.
Ana magoli mawili tu mpaka sasa, hana assist hata moja. Dakika 565 ameonekana katika michezo 9, hajawahi kuwa man of the match. Twalib bado nafasi, John Ben Kibinge anakumisha mpira ule kwenye nyavu zikitikisika na nyavu zinacheza zile. Pamba Jiji wanaandika bao la pili. John Ben Kibinge amefyatuka kombora la maana mno na anakwenda kuchapa ile simbu. Safari hii ilikuwa ni awamu ya John Ben Kibinge. Mpira wa moja kwa moja ambao ulichezwa na Yona Geoffrey Amos, akachelewa Twalib Nur, unamkuta John Ben Kibinge anakwamisha mpira ule kwenye kamba, anaiweka kubaya kule kule kuku ambapo anatagia mayai yake. Ukimshinda pia Aishi Salum Manula.
Namba 6, Mosi Nduwumwe, Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.
Bado umiliki ni wa Singida. Diego kwa Aucho. Shukumon. Kwenye shambulio Singida Black Stars, Lamine Jaji anaweka cross ndani huko Uganda. Wanasawazisha Singida Black Stars. Mosi Nduwumwe, kijana mdogo mwenye kipaji cha soka kutoka Burundi, anakuja kuisawazishia Singida Black Stars dakika 37 kipindi cha kwanza. Mosi Nduwumwe anawaduaza wekundu wa Msimbazi Simba. Angalia kazi aliyoifanya Lamine Jajo, alichunga na kuchekecha, akamchekecha Chama, mguu wake wa kushoto akauagiza ukapeleka mpira kwenye kichwa cha Mosi Nduwumwe. Alikuwa, ndugu mtazamaji, Mlinda mlango Mamadou Kasali angefanya nini zaidi ya hiki? Singida Black Stars wanarejea mchezoni, wanarejea kwenye level terms.
Namba 5 Sadiki Ramadhani, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa.
Haya, anapita naye kule Ismail Aziz Kader anapiga kofi mpira, kuna nafasi kule, nafasi nyingine tena imejaa kambani, yes! Imejaa kambani 1-1. Sadiki Saidi, Sadiki Saidi, huwezi kuamini, lakini inampa furaha sana Mohamed Laiza, bao lake la pili. Sadiki Saidi. Michezo 15 wote wamelala. Wachezaji wa Mashujaa hawaamini, lakini ni machungu na huzuni kwa watu wa Mashujaa FC. Dakika za jioni kabisa, tizama, ilianzia hapo. Ismail Aziz Kader alikokota mpira akapiga kofi mpira ule ukakutana na walinzi wakashindwa kuondoa, akaenda kamalizia Sadiki Saidi. What a finish, what a pass! Hiyo hapo akashindwa kuondoa Madeleke, akaibonyeza tu Sadiki Saidi akiwapa alama moja, pengine naweza kusema namna hiyo. Sadiki Saidi akisawazisha ama akilevel scoreboard.
Namba 4 Elie Mpanzu, Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.
Morris Abraham ameikata pasi, imefika, anaekewa Chama sasa. Chama Clatous ana feint, nyunyiza mpira Chama kumtafuta Elie Mpanzu! Singida Black Stars wanatokwa na udhu katika rakaa ya mwisho, wakiamini walichonacho ndicho walichopata. Inakuwa applied katika dimba la Airtel mbele ya Singida Black Stars. Angalia pasi ya mwamba wa Lusaka, alipenya katikati ya walinzi Elie Mpanzu na akapenyeza mpira katikati ya miguu ya Metacha Boniface Mnata. Kama ulidhani nafasi ni ndogo katikati ya miguu ya Metacha Mnata, basi Elie Mpanzu ameweza kuupitisha mpira.
Namba 3 Ibrahim Imoro, Mbeya City dhidi ya Singida Black Stars.
Tanguliza ile Elvis Baranga anaiseti kwa Lianga. Emmanuel Kwame Keyekeh Aucho bado bundi baya. Imoro, Ibrahim Imoro, mchezaji wa ajabu kumshuhudia katika mchezo huu, anafanya kila kitu kwa hii ni fedhea, hii ni jeuri. Aucho alijaribu kama Imoro, hakufanikiwa. Imoro akamwambia bro, let me show you, ngoja nikuonesha vile tunafanya. Ibrahim Imoro, nyota yake inang'ara Tanzanite kwa raha, nyota yake inawaka mbele ya Mbeya City, anapeleka msiba Mbeya.
Namba 2 Joseph Akandwanaho, TRA United dhidi ya Namungo FC.
Nome, bila shaka ni clean sheet.
Mchezaji bora wa mechi ya leo ni kutoka kikosi cha TRA United, jezi namba 32, Chanuo Kalamu.
Weka ndani kule, imejaa kambani, yes! Anaiweka kambani Joseph Akandwanaho.
TRA United wanapata bao la pili likifungwa na mchezaji jezi namba 30, Emmanuel Mwanengo.
Huwezi kuamini, lakini ndio hivyo hivyo. Joseph Akandwanaho
TRA United,
akiweka kwenye kamba. Tizama, aliyekewa na Omari Yusuf.
Joseph Akandwanaho.
Joseph Akandwanaho akaijaribisha kumtizama mlinda mlango Musa Malika, akaiweka kwenye kamba.
TRA United goli 2, Namungo 0.
Hiyo hapo alimuibia Musa Malika Joseph Akandwanaho. Huwezi kuamini, lakini ndio hii ilivyo, akiandika bao lake la tatu katika michezo 11.
Na namba 1 ni Ibrahim Imoro, Mbeya City dhidi ya Singida Black Stars.
Emmanuel Kwame Keyekeh Chia mkwaju wa mbali ule, oye! Muujiza ndani ya Tanzanite Kora. Ibrahim Imoro, what a goal! Wamekuwa serious kiasi hiki Singida Black Stars. Huu umbali wa shuti lililopigwa na Ibrahim Imoro pengine litamfanya aliye sana Beno David Kakolanya atakaporejea kutazama kilichotokea.
Tukatazame pia saves kali zilizofanywa na magolikipa wa ligi kuu ya NBC. Namba 5, Rashid Parapanda, Fountain Gate dhidi ya Mashujaa FC.
Karima nafasi Abdul Nasir Asaka iweka ndani kule, kataa kule, cheza Abdullah Parapanda, cheza vizuri kabisa kule na unabaki salama. Bado tena nafasi nyingine kule Nditi, lakini kataa kule namna gani kule jaribisha, lakini pongezi na shukrani za zaidi ziende kwa Abdullah Parapanda, alicheza ile karejeshwa na Crispin Kusha, akaondosha tena.
Namba 4, Aishi Manula, Tanzania Prison dhidi ya Azam FC.
Pembeni. Haya, wanaondoka Tanzania Prisons, counter attack. Wanapambana bado, mpira ambao unatekwa kwenye njia, Luliosha ameuluka. Neva Kaboma, what a save! Kwenda unaguswa na mpira. Amesave mpira Aishi Manula. Ilikuwa shambulizi la kushtukiza Tanzania Prisons. Akauruka ule Oscar Mwajanga, Neva Kaboma aliizika vile vile ilivyokwenda na Aisha akaweza kucheza.
Namba 3, Metacha Mnata, Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.
Mpira huu Libasse Gueye anaweka huko Nyinyizi, anaocheza Metacha Mnata, inazaa kona ya pili. Ni kama aliyetaka kufunga mwenyewe Libasse Gueye, na alikuwa karibu kufanikiwa kama si mikono imara ya Metacha Boniface Mnata.
Namba 2, Aishi Manula, Pamba Jiji dhidi ya Azam FC.
Kibailo anamimina Majalo ndani kule. Hapa kwa Abraham, bado anapambana tena. Peter Lwasa, cheza Manula. Dadi sana. Angalia alichokifanya Peter Lwasa, aliweka near post. Aishi Manula akasema hakuna shuka hapa.
Na namba 1 ni Mamadou Kasal, Singida Black Stars dhidi ya Simba Sports Club.
Anapita na kuwekewa mali Joseph Gede. Joseph Gede! Hii ndio on target na save ya kwanza ambayo anaifanya Mamadou Kasali, mshambuliaji wa zamani wa Young Africans. Angalia kazi aliyoifanya Joseph Gede. Striker ni striker tu.
Naye mkali wetu wa wiki hii ni beki wa pembeni wa Singida Black Stars Ibrahim Imoro, ambaye amefunga mabao mawili kwenye mchezo dhidi ya Mbeya City ambao ulimalizika kwa Singida Black Stars kuibuka na ushindi wa mabao 4-1.
Tanguliza ile Elvis Baranga anaiseti kwa Lianga, Emmanuel Kwame Keyekeh Aucho bado kundi baya Imoro, Ibrahim Imoro, mchezaji wa ajabu kumshuhudia katika mchezo huu. Aucho alijaribu kama Imoro, hakufanikiwa. Imoro akamwambia bro, let me show you, ngoja nikuoneshe vile tunafanya. Ibrahim Imoro, nyota yake inang'ara Tanzanite kwa raha, nyota yake inawaka mbele ya Mbeya City.